Mwanamke mwenzangu, ruhusu mume wako akutawale. Yaani kiukweli ni kwamba kama mwanamke una matamanio, una nia na kusudi la kuishi kwenye ndoa na familia yenye furaha na amani, unatakiwa uruhusu mume wako akutawale. Huwezi kuwa na ndoa na familia yenye furaha na amani, yaani uwezekano ni kama haupo, kama unapambana na jambo hili, hautaki kuruhusu mume wako akutawale. Na hivi vitu vinaenda na asili. Mimi huwa napenda sana kukumbusha kwamba ukienda porini ukawaangalia wanyama, utakuta dume linatawala makundi. Waangalie nyati, waangalie zebra, wale pundamilia, dume linatawala. Angalia simba, dume linatawala makundi. Lakini ukiangalia jadi zetu hapa Tanzania, wanaume siku zote tangu asili, hata kabla hawajajua hizi dini zetu tulizonazo, hawajajua Ukristo, hawajajua Uislamu, wanaume walikuwa watawala katika maboma yao, katika nyumba zao. Lakini imani zetu, uwe Mkristo uwe Muislamu, utagundua kwamba mwanaume amepewa hiyo nafasi. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, pale ambapo unataka kupambana na nafasi ya mwanaume kama mtawala katika mazingira ya familia nyumbani, uko makazini, uko kwenye biashara, acha huko, mkishafika nyumbani, ruhusu mume wako akutawale. Kama unataka kupambana na nafasi hiyo, naomba nikwambie mwanamke mwenzangu, unapambana na asili. Na ndio maana inaonekana tangu hakujawa na dini hapa kwetu Tanzania, unaonekana porini katikati ya wanyama, inaonekana kwenye dini zetu. Kwa hiyo hiyo ndio asili, na mimi naweza nikasema asili ndio ulimwengu wenyewe, kwa sababu tukizungumza nature, tukizungumza asili, tukizungumza nature, tutazungumza mimea, tutazungumza uwepo wa maji, tutazungumza kila kitu kinahusika kwenye nature. Kwa hiyo tunaposema hiyo ndio nature, tunaposema hiyo ndio asili, maana yake ndio ulimwengu mzima. Kwa hiyo ukitaka kupambana na nafasi hiyo ya mume wako kama mtawala, unapambana na ulimwengu. Mwanamke mwenzangu, hauwezi kushinda ukiamua kupambana na ulimwengu. Na ninaposema jambo hili, ruhusu mume wako akutawale, wakati mwingine tunazungumza mdomoni. Kumbe ili kulifanya jambo hili liwe halisi ni kwamba unahitaji kumpa mume wako nafasi ya kwamba kauli yake ndiyo ya mwisho, hasa mnapotofautiana. Sikatai kujadiliana. Mwanamke una akili, tena wewe umepewa nafasi kubwa sana kama msaidizi kwa mumeo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mshauri, unatakiwa kutoa mawazo yako kwa heshima, kwa nidhamu, kwa unyenyekevu, na mawazo yako yanatakiwa yasikilizwe. Mwanaume mwenye hekima anajua kumsikiliza mke wake tena kwa makini sana. Kwa hiyo mawazo yako yanatakiwa yasikilizwe. Lakini mwisho wa siku mawazo yenu yakiwa tofauti, ruhusu kauli ya mume wako iwe kauli ya mwisho. Kuna eneo moja ambalo limejitokeza mno katika nyakati za karibuni. Limejitokeza eneo la familia, hasa familia changa zenye watoto wanaotakiwa kwenda shule ya msingi, wanatakiwa kwenda chekechea. Nimekutana na kesi kadhaa, wanaume wanataka watoto wao wakasome shule za serikali, wakasome chekechea za serikali, wakasome shule ya msingi ya serikali, zile shule za awali za serikali na shule za msingi za serikali. Lakini wanawake wamekataa kata kata, wanawaambia waume zao haiwezekani. Sasa ukijaribu kufuatilia kesi chache ambazo nimefanikiwa kufanya nao kazi, ukijaribu kufuatilia unakutana na hii hali kwamba mwanaume anasema uwezo wetu wa kiuchumi hauruhusu kwa sasa watoto wetu kusoma chekechea za kulipia, za private, za English medium, shule za msingi, uwezo ni mgumu. Utaweza tukisema tumpeleke mtoto katika hizo shule, tunaweza tukajikuta kuna vitu vingi vya muhimu haviendi sawa. Lakini wakati mwingine pia wanawake wanapotoa mawazo yao na maoni yao kwamba mtoto anaweza asipate elimu ambayo ni nzuri, ambayo ni imara, wale wanaume wamekuwa wakizungumza kwamba wanatamani na wako tayari kufanyia kazi yale mapungufu yanayoweza kuwa yanajitokeza. Kwa mfano, kama kuna mapungufu kwenye elimu, wako tayari kuhakikisha kwamba kama ni tuition, kuna namna fulani ya kufuatilia ili mtoto apate elimu inayopasa. Kukosekana kwa Kiingereza, Kiingereza ni lugha muhimu mtoto kuijua, wako tayari kuangalia kwamba tutajaziaje mtoto aweze kupata hiyo Kiingereza. Lakini wanawake wanasema hapana, siku hizi watoto wote wanasoma English medium. Watoto wa rafiki zangu wanasoma English medium, itakuwaje mimi watoto wangu peke yangu wasome shule hizo ambazo wanaziita shule za Kayumba? Kwa hiyo hiyo inakuwa ni Ni shida, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wakati mwingine tusiporuhusu nafasi ya mwisho akapewa mwanaume kufanya maamuzi, tunaweza tukafanya maamuzi ambayo yanaweza yasiwe ya kujenga sana kifamilia. Sasa angalia katika mazingira kama haya, mwanamume anakuwa na uwezo wa kuangalia nafasi ya kiuchumi, pengine tunahitaji kujenga, tunahitaji hiki, tunahitaji kile, tuangalie hii elimu ya mtoto tuijazie, lakini mtoto asome katika shule ya namna hii. Lakini wakati mwingine mwanamke anaona hapana, wenzangu watanionaje, inakuwa shida. Kwa hiyo ruhusu mumeo akutawale kwa namna ambayo ni practical, kwa namna ya kiutendaji, kwa maana mkitofautiana, ruhusu kauli yake iwe kauli ya mwisho. Wewe mwanaume ambaye unafuatana nami, usisahau, ni jambo la msingi sana wewe kumsikiliza mkeo. Katika mawazo yake viko vitu vingi muhimu ambavyo unahitaji kuvifanyia kazi ili kufanya maamuzi sahihi.